E bana, leo nataka nimchallenge mke wangu. Leo nimefika nyumbani kabla yake. Acha nimpigie simu nijue yuko wapi kwanza. Yes, inaita. Ah, hapo simu bado inaita.
Halo.
Baby.
Babe.
Vipi?
Poa, umeshindaje?
Niko poa, vipi wewe?
Namshukuru Mungu mpenzi wangu.
Uko wapi? Nimekuja nyumbani sijakukuta.
Ah, baby samahani, nilipotoka Kariakoo nilipitia kwa Kima, najisikia vibaya.
Mpe pole sana.
Asante.
Sasa unarudi muda gani nyumbani?
Sasa hivi nishaagiza boda ipo anakuja kunichukua.
Ah, okay. Sasa
Mm.
mimi mke wangu kiukweli leo nahamu ya kula kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ukifika Mbezi pale
Mm. Mm.
chukua pale napochukuaga kuku pale jogoo anauza 25,000.
Mm. Baby, hapa ni 50,000 tu, alafu nilikuwa nataka nipitie ndani ya mchele. Nikisema kwamba nichukue hiyo nini kuku 25,000, kesho tutakuwa hatuna hela ya matumizi, na unajua tu kesho yani hatuna option yote ya kupata hela mwangu, na kesho uendi kazini. Basi mimi tufanye hivi basi, nikuchukulie hata
Ah, sasa baby, unasikia? Mimi kiukweli na hamu ya kula kuku mke wangu. Ndio maana nikakwambia
Sijakataa, sijakataa, fanya hivi basi mwanangu, basi nikuchukue tu kipaja tu basi ule mwenyewe, lakini nisichukue kuku ya kula familia kwa sababu yani matumizi yani pesa inakataa tu.
mm.
Ni hapo kwenyewe huyu boda anachukua kwa 8,000 mpaka hapo nyumbani. Aya, inabaki shilingi ngapi? Ndio kwamba ni 50,000.
Hata si unachukua kuku tunakula wote, sio ukichukua kipaja nitaridhika mke wangu. Mimi nataka nipate supu.
Tony, lini mimi nikawa mchoyo na unajua napenda nikichukua vitu nyumbani tule kwa pamoja. Na hiyo kuku ndio naenda tukachukua tukala leo. Kesho tunamkaje Tony? Kuna muda basi fikiria mume wangu, mimi sijakataa. Basi kama unampa na kuku, mimi nipita hapa Mbezi nikuchukulie nini kipaja tu utakula mwenyewe. Hii tomu iishe.
Lakini si unajua mke wangu siwezi kula bila wewe. Basi sikia, chukua kuku nusu basi.
Da, Tony pesa sana
Kuku nusu tu mke wangu.
pesa haitoshi Tony. Hebu wewe mwenzini nije kumwambia Kim kama ana 10,000 hapa niongeze.
Ah, basi. Ah, sikia sasa.
Lakini napo itakuwa jao, maana mtu anaumwa, Kim anaumwa, hata kumwambia niongeze 10,000 itakuwa ni jao.
Ah, sawa mke wangu nimekuelewa. Basi tufanye uwahi nyumbani, sawa?
Basi nikifika hapa njia panda kwambia unichukue basi.
Ah, take care.
Hamna shida, nakuletea zawadi lakini usijali, sisi mikono mitupu.
Unaniletea zawadi gani?
Eh? Usubiri. Siwezi kukosa hata 200 ya kuchukulia zawadi mume wangu.
Ah, nakupenda.
Penda pia.
Mpe pole Kim.
Sawa, lakini usinune basi, tutafute tena ndani ya uhusiano wako. Mimi nimemiss.
Ah, sawa mama.
Hapa na boda mwenyewe kafika huyu hapa. Ngoja kata nipande basi boda.
Ah, poa poa.
Haya.
Jamani, mke wangu ana 50,000 lakini kashindwa kununulia kuku. Ni bajeti. Je, kwako iko hivyo? Ah.